Vyombo vya sheria nchini vimetakiwa kuingilia kati migogoro mbalimbali inayowakabili wanawake ili kuyawezesha makundi hayo kuondokana na unyanyasaji wa kijinsia, jambo linalosababisha wengi wao kukosa haki zao baada ya ndoa kuvunjika. Mwandishi wetu Henry Kavirondo kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Si jambo jema kushuhudia watu wakitengana katika ndoa zao baada ya kula kiapo cha ndoa kitokanacho na maandiko ya vitabu vitakatifu, kwa kuwa kufanya hivyo kunasababisha jamii nyingi kuparaganyika, huku watoto wakikosa haki za msingi ikiwemo elimu. Kwa kuwa hili ni janga linalozikabili familia nyingi, hasa zile zinazoishi vijijini. Hapa kanda ya Ziwa, wilaya ya Magu mkoani Mwanza, inatajwa kuwa ni moja kati ya wilaya zinazokabiliwa na ukatili huo baada ya wanawake kutengana na waume zao.
Mume wangu amenitoroka mpaka leo sijawahi kumuona, lakini leo bwana sheria nimeonana naye hapa, ameweza kunielezea mazuri zaidi.
Wapo wanaume ambao wanapigwa na wake zao, lakini wanazidi kunyamaza hivyo hivyo, lakini si kwamba mwanamke apigwe na mumewe akanyamaza.
Wazazi wakitaka kuuza maeneo yao wauze wao wenyewe bila kushirikisha watoto, maana ni haki yao, wametafuta baba na mama.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kiganga kata ya Kitongosima wilayani Magu mkoani Mwanza, Masalo Kuzenza, anathibitisha kuwepo na ukatili huo.
Mara nyingi huwa yanafika matatizo kama haya kwa migogoro ya kindoa na kubaniwa wanaume.
Na wanaume wamekuwa wakipigwa na wake zao.
Huwa wanapigwa kwa kweli, hilo linatokea. Anapoonekana wakati mwingine ameonekana kwamba mzembe mzembe, yule mwanaume anakuwa ni kama kilipizo.
Kutokana na tatizo hilo, chama cha wanasheria wanawake Tanzania TAWLA kikaona ni vyema kiendeshe mafunzo ya kisheria kwa wakazi waishio vijijini ndani ya wilaya hii ili kuiwezesha jamii kubadili mtazamo huo.
Watu wengi hawaelewi sheria, wanafanya mambo kwa mazoea na taratibu, ambayo kimsingi taratibu hizi nyingi zimekuwa zikipingana na sheria.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.